Ndugu, habari gani?
Niko salama.
Uko salama?
Hiyo ndio kitu najaribu kusema. Hiyo ndio nimekuambia niko salama.
Oh. Sasa swali yangu ni hii. Jana nasikia mlikuwa na mechi kati ya nyinyi Man U na Man City. Hebu nieleze kuliendaje?
Ile kitu naweza sema kwa hiyo maneno umeuliza mimi, hii ni January na unajua tumetoka December juzi. Hii mwezi ni ngumu kwa sababu tunatoka straight kukula chapati tunaingia kwa maneno ya kukula maharagwe. Unajua hiyo ni maneno ngumu sana. Sasa mwezi inakuwa ni mwezi ngumu na inakuwa na maneno mingi.
Ndugu, jibu swali nimekuuliza. Game ya Man U. Nyinyi Man U na Man City kuliendaje? Jibu swali ndugu.
Kwa hiyo swali nimeisikia vizuri. Kitu naweza sema kwa hiyo maneno ni kwamba Arsenali ni watu wazima. Kama wanataka kutoka kwa Premier League, wacha watoke. Hakuna mtu analazimisha hao. Wacha watu wafanye nini? Watoke. Ile mbio wanateremka nayo kwa tepo wakielekea relegation, wacha wafanye hivyo kama wanataka. Sio lazima eti wakae kwa Premier League, hatuwezi lazimisha hao. Mtu anataka kukaa kwa Premier League anacheza vizuri, anakaa kwa Premier League. Lakini kama hataki, wacha aseme saa hii aondolewe. Kwa sababu sio lazima.
Ndugu yangu, niliona jana umepiga magoti ukaombea timu yenu ya Man U. Sijui nini kuliendaje, sijui kuliendaje. Nieleze kidogo tu kuliendaje na Man U.
Kwa sababu unajaribu kunilazimisha nijibu ile kitu sitaki kujibu, wacha sasa nikwambie. Niliomba na si eti niliomba eti lazima tushinde. Mungu ni mtu mzima. Mungu mahali ametutoa sisi tunaelewa ni wapi. Wakati kama huu msimu uliopita tulikuwa tunateremka tu, tulikuwa tunateremka. Kwa hivyo Mungu ametutoa mbali, sisi tunaelewa penye Mungu ametutoa. Na si eti maombi ilikuwa ni hongo, tunapatia Mungu hongo eti ndiye atusaidie sisi. Hapana. Mungu ako na unajua Mungu eti sio sisi peke yetu anashughulikia. Mungu ako na vitu vingine mingi ya kufanya. Kama jana alituachilia tukagongwa, hiyo ni haja yake. Mungu hatuwezi mwambia sasa sisi tunataka ukae hapa ushughulikie sisi peke yetu. Wengine wako anashughulikia, ako na vitu vingine mingi ya kufanya. Ndio maana unajua hii Kenya mnakuanga na upumbavu sana. Ndio maana hata mnatoa sadaka mnadhani eti mumeonga Mungu. Mungu huwezi onga yeye. Vitu yote yake ni yake. Kwa hivyo nyinyi watu wa Arsenal, ile kitu naweza ambia nyinyi, waachana maneno ya sisi ni mandugu. Sisi na Manchester City ni mandugu, na tulielewana ya kwamba vita yetu hatutaki mtu aingilie. Tulielewana wacha chana washinde, sisi tutashinda hiyo wakati mwingine. Kwa hivyo hii maneno ya fitina, hii maneno ya yenyu ya fitina waachana nayo. Nyinyi shughulikeni na Norwich, au ndio ndugu zenu Burnley pale chini, na wale ndugu zenu wa na ambianeni mupewe fixture yenu ya championship. Ya championship msimu unaokuja, kwa sababu nyinyi mnaelekea relegation. Na hatuwezi shinda vikombe yote sisi Europe. Wacha tushinde Premier League mwaka peke yake.
Sawa.
Na kama huna maswali ya kuuliza, kama uko na kama huna maswali ya kuuliza, jaribu utafute kitu ya kufanya.
Ndugu, acha kushikilia ndugu. Ndugu na maswali.
Ndugu yangu, jaribu unaulize watu maswali vizuri.
Wewe ndugu, kuja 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 hapa kidogo, kuja kuja hapa kidogo.
Jaribu uulize watu maswali.
Wewe